Not the day you became a Christian.
Amen.
Even before you confess him, hallelujah, as your savior, hallelujah, you are still a Christian.
Amen.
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 Glory.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bado ulikuwa Mkristo. Hiyo siku tu ndio siku ambayo ulitambua ya kwamba ulikuwa Mkristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Ukristo ni zaidi ya kukiri kiakili.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is more than confessing mentally. Professing mentally. Hallelujah. That I am a Christian.
Amen.
No, sir.
Amen.
Blessed be the Lord.
Amen.
And that's why today, unajua, we want to go slowly because this is very vital, very important. Why do many people today have a lot of fear? Because the prophet says the greatest curse that he has seen, or the greatest thing that he has seen amongst Christians is what?
Yeah.
Fear. Wakristo wako na uoga. Pengine hata wewe umejawa na uoga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini uko na uoga? Bwana asifiwe sana. Na unajua huo uoga kile ambacho kinaweza ondoa sio kingine isipokuwa ni neno la Mungu peke yake.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nabii alisema, I am trying to drive away that fear by the word of God.
Amen.
Hallelujah. We don't drive fear away, hallelujah, by fearing.
Amen.
And now listen. The prophet says, where there is fear, there is no faith.
Amen.
Is that true? And the greatest thing that we have seen among Christians is fear. Meaning there is no faith. Hallelujah. And your faith cannot be based in a church.
Amen.
Blessed be the Lord.
Amen.
Your faith can only be based upon the word of God alone.
Amen.
Blessed be the Lord.
Amen.
Meaning, many people now have not been preached the word.
Amen.
We read here last time that the church has been preached to death.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Why? Because they are not being told their position in the word.
Amen.
Because it's only your position. It is only when you can get in your position where you can manifest the life that you have. The life of God that is in you.
Amen.
In the church you can't manifest. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana, hallelujah, we want now to get into it.
Amen.
Because everything must be proven by the word of God. And you know, God will not say something today and tomorrow it changes. No. His word is infallible. He must speak the same thing all the way through. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Amen.
Nataka tutembee pole pole. Wewe ambaye tulikuacha, sitaki leo tukuache. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
So, and the prophet says there is only one way in the world to prove things. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Only one way in the whole world to prove what? The truth. And that is through the word of God alone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nothing else. If the word says a certain thing, get to that message of Israel and the church. Give me paragraph 20. Israel and the church, part 1. Part 1. 53, 03, 25. And please, don't sleep today. Be awake. Maybe I'm going back to take you. Bwana asifiwe sana. Pengine niwe tunarudia jioni asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sababu lazima tuende sisi wote tukiwa kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. There is only one way in the world to prove. Now, I couldn't go by somebody's experience. That's why even today we can't go by the experience of our prophets. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You need your personal experience with God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Prophet experience was his experience upon the word of God. But also you as a person, you need to meet with the same God as he met with the prophet. Hallelujah.
Amen.
And have your own experience.
Amen.
That's why you can't build. Hallelujah. You can't go by somebody's experience.
Amen.
And he says what? Somebody's church ritual. Also, we can't go by somebody's church ritual.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Not because they believe this, we must believe like them. No. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we reading it?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is only one true proof. Hallelujah.
Amen.
Of what it's all about. That's God's word.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is what? God's word. So every one of us must be centered in the word of God.
Amen.
As a Christian. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Our Christians are not centered in a church. Bwana asifiwe sana.
Amen.
They are all centralized in the word of God. Their common goal is the word. Their achievement is the word. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Whatever they try to do, it is nothing but what the word says.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Because that is the place where they can prove all things.
Amen.
Now, if God's word says a certain thing, then I've got to believe that. That is the truth.
Amen.
Sasa hapa ni mahali ambapo unaweka mhubiri kando.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You put your preacher aside. Hallelujah.
Amen.
And you put the word of God between you and the preacher.
Amen.
Blessed be the Lord. Because you must only take what the word says.
Amen.
Now listen. Even sometimes you don't take what you think, even what you feel. As a Christian, you take what the word says.
Amen. Amen.
It's above your feeling.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's above the sensations. Blessed be the Lord.
Amen.
It is above what you think.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The way you think yourself and the way the word says you are, you must come out of what you think about yourself and take what the word says about yourself.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Now listen to this story here. Recently, there was a young minister came to me and he told me a certain situation and said he prayed over it. And he said the Lord revealed to him that it was a certain way. And listen what the prophet says. And I looked at him a little bit and I said, "Brother, that's very lovely." I said, "I appreciate the Lord for that. The Lord doing that for you. But let me tell you something. It is contrary." Bwana asifiwe sana. It is what?
Contrary.
Now listen to this person. God has revealed him something. And he has prayed over it. Hallelujah. Are we together?
Amen.
And the Lord has told him it is, he has revealed it in that certain way. Are we together? And the prophet says, it is contrary. He said, well, the vision came from God. Anaitetea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
No, hiyo ono ilitoka kwa Mungu ndugu. Hatukatai. I said it couldn't have. Haingetoka kwa Mungu. Brother, because it was contrary to the word of God.
Amen.
Now, hata kama matamshi ni mazuri jinsi gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni kinyume na neno. Hata tujaribu kuyafurahisha namna gani na kuyapamba yametoka kwa Mungu, haiwezekani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because whatever comes from God must dovetail with the word.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Amen.
Are we together?
Amen.
Now listen to this now. Now we must prove all things by the scriptures. Now that what? If it is contrary to my faith. Hiyo ilinifurahisha sana. Sikiza ndugu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiza dada. If it is contrary to my faith, and yet the scripture says so, I do what? The scriptures is right, and I am That is from your prophet.
Wrong. Amen.
Sisi ambao ni watu wa imani yetu. Dada, unajua imani yangu sio mambo na imani yako. Sasa ni mambo na maandiko. Kama imani yako haijajengwa katika misingi ya neno, hiyo imani yako ni makosa na neno ndio kweli kweli.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. You know, this is something that will take you, listen to this. Hii ni kitu ambacho tunazungumza, ni kitu ambacho kitakutoa wewe kwa wewe ndio ujione wewe.
Amen.
Sijui kama hiyo maelezo inaeleweka. Bwana asifiwe sana. Is that something that will take you out of you so that you can see you by the word.
Amen.
Maana wengi wetu tunakosa kujiona sababu ya wewe ambao unafaa uondokee wewe
Amen.
ili wewe ujione. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we getting it?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You know, the Branham said what? The greatest enemy that I have is not even the devil.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The greatest enemy that I have is William Marion Branham. Not even the devil, but William Marion Branham. Bwana asifiwe sana. So today the greatest enemy that you have is not even the devil. It is you yourself.
Amen.
Unaona vile shetani anatuchezeanga akili? Eh? Saa hii wewe unaogopanga shetani ukiona shetani ndio adui yako, lakini wewe ndio adui yako. So kama kuna mtu wa kuogopa ni wewe. Are you getting?
Amen.
Kutoka leo usianze kuogopa shetani, anza kujiogopa wewe mwenyewe, maana wewe ndio adui wako mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akasema ni huyu William Branham ambaye anazuia mimi William Branham kuishi naye, sio shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If it is contrary to my faith, and yet the scripture says so, the scriptures right and I am wrong. The scriptures always is right. Sasa wewe na neno nani ambaye ako sawa?
Neno.
Ndio maana leo nataka tujiondoe sisi wenyewe, tuone our origin.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe jiweke kando, sababu mimi sikuongeleshi wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna yule ambaye anaongelesha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio huyo asikie, lazima wewe uondoke kwanza. Haleluya. Ndio yeye apate kusikia kile anafaa kusikia mchana wa leo.
Amen.
And only way you can do anything is come back to the
Amen.
Blessed be the Lord.
Amen.
That's why, brother and sister, I'm always very happy when I go back to the scriptures.
Amen.
Ndio maana kila kitu jifunze, kila kitu kiangalia na neno. Haijalishi ni kizuri jinsi gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We are speaking about identifying ourselves by We are speaking about our true spiritual identification. Hiyo ndio tunaendelea na Wednesdays.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because your spiritual part was before your what? Natural part. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa wapi? Si Mungu aliuliza hivi. Where were you? When I laid the foundation of the world. Bwana Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana alisikia vile Ayubu anaongea akaona huyu ni mtu ambaye anatia giza ufahamu. Where were you? When I laid the foundation of the world. Wewe kama unajua ni nani ambaye alipima vipimo? Alifanya nini? Alipima vipimo vyake. Niambie ni nani? Na unajua sometimes we must read in between the lines. Ni kweli?
Amen.
Are we together?
Amen.
Eh?
Amen.
Mungu alipima vipimo vya ulimwengu akiwa na nani? Peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Si lazima kuwe kuna mtu alikuwa ile ng'ambo nyingine akishika uzi na Mungu akiwa ng'ambo nyingine, ama kuna fundi anashikanga uzi peke yake? Eh? Ndio maana Mungu akauliza Ayubu, wakati ambapo nyota za Mungu, nyota na wana za Mungu walipiga shangwe. Bwana asifiwe sana. Wewe ulikuwa wapi? Bwana asifiwe sana. Mungu akitaka kuamsha Ayubu kutoka katika huo usingizi wa kusinzia juu ya yale mambo yanafanyika maishani mwake, sababu pale Ayubu mlango wa kwanza, Bwana asifiwe sana, tunaona wana wa Mungu walijitokeza mbele za Mungu na shetani alikuwa wapi?
Amen.
Pale. Is that Job chapter 1? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akauliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamwambia, nimetoka kurandaranda duniani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I've come from to and fro. In there nimekuwa nikitangatanga, nikirandaranda. Bwana asifiwe sana. Na akauliza, na umemwona mtumishi wangu Ayubu ambaye ni mkamilifu, hakuna mwingine kama yeye? Akasema, ni vile umemzingira, wewe umemlinda Mungu. Nipatie tu nafasi, nitamfanya akulaani mbele ya uso wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ayubu amesahau hakuna kile kinaweza fanyika kwake kabla hakijaruhusiwa na Mungu, na yeye ameanza kuongea mambo ambayo hayana hekima. Bwana asifiwe sana. And how many times do we fall in the same track or trap? Unaanza kuongea mambo ambayo hayana hekima na hakuna jambo. Maandiko inasema namna gani? All things work happens together to them that love the Lord. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. All things who are called and are formed for his purpose.
Amen.
Watu ambao wameitwa kwa sababu ya kusudi lake. Mambo yote hutendeka kwa ajili ya mema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Amen.
Now, only way you can do anything is come back to the scripture. Is that true?
Amen.
Now, I like to hear you say amen when you believe it.
Amen.
Because amen means what? So be. So be it. Hallelujah.
Amen.
Something also there. Somebody told him somebody is so successful and all that. And he said, no, that it is contrary to the word of God. Bwana asifiwe sana. Now, because as a children of God, we must stay with the word. Are we together?
Amen.
Now, for us to see the origin of the church, for us to see the origin of the church, we must go back in the shadow. Bwana asifiwe sana. The Old Testament, which is the shadow of the New Testament. And you know what I said last week? Hallelujah.
Amen.
The Old Testament, the New Testament was a mystery that was hidden in the Old Testament. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because the Old Testament spoke about the man Jesus Christ. Hallelujah. And the bride was hidden, the church was hidden in the male, in the man. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's why Paul, after having the experience with the pillar of fire, he had to go into the desert of Arabia for 3.5 years. Hallelujah.
Amen.
With the Old Testament in order to take the New Testament from the Old Testament.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And that's why Paul said the Old Testament is the shadow, hallelujah, of the good things to come.
Hallelujah. Was not the image thereof. Hallelujah. Because Jesus was the image.
Amen.
Yesu ndiye alikuwa ile sura yenyewe. Lakini agano la kale ilikuwa ni kivuli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukuambia katika agano la kale ili liweze kuwa na kivuli kulikuwa na nuru ya kutosha. Sababu hauwezi kuwa na kivuli pasipo nuru. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na nuru ya kutosha ya kuangazia chombo ambacho ni agano la kale. Haleluya. Ndio tuende kuona kivuli.
Amen.
Chombo chenyewe. Bwana asifiwe sana. Katika agano la kale ndio tuweze kuona kivuli. Blessed be the Lord. Na tunajua kwamba huyo alikuwa ni Yesu Kristo. Kukuambia Yesu aliangaziwa katika agano la kale. That's why the whole Bible is the revelation of Jesus Christ.
Amen.
Oh my, hallelujah.
Amen.
Are you getting that? The whole Bible is the revelation of Jesus Christ. Because Jesus was in the Old Testament.
Amen.
Bwana asifiwe sana. And if the whole Bible is the revelation of Jesus Christ, it is also the revelation of the church.
Amen.
Because the church is the bride.
Amen.
And the church, which is the bride, was hidden in Christ.
Amen.
Oh my, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa umefichwa ndani ya Kristo.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama Yesu leo ni neno, kanisa lazima liwe ni kanisa neno.
Amen.
Sio kanisa kusanyiko, kanisa neno. Waume na wake ambao wamefanyika neno la Mungu.
Amina.
Sio watu ambao wanashirikiana. No sir. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Unajua kushirikiana ni tofauti na kuwa kanisa.
Amen.
You are going to see it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
And the prophet says, if you read the scripture and you don't see Christ in it, go back and read again. Si alisema wewe ukisoma andiko lolote na usimwone nani? Kristo, rudi na usome tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama utaona Kristo na ukose kujiona, haleluya, wewe rudi na usome tena, maana mahali Kristo amefunuliwa, amefunuliwa pamoja na kanisa lake.
Amen.
My hallelujah.
Amen.
I don't know whether you are getting this. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amefunuliwa pamoja na kanisa lake.
Amen.
Sababu maandiko yanasema wazi, Waefeso mlango wa kwanza kuanzia pale mstari wa 3. Bwana asifiwe sana, ya kwamba kanisa lilibarikiwa na baraka zote za rohoni katika sehemu za mbinguni ndani ya Yesu Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amen.
That's Ephesians chapter 1. Before the foundation of the world. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe haujaanza jana.
Amen.
Yeah? Wewe ulikuwepo hata kabla ya misingi ya ulimwengu uwepo. Na kama haungekuwa leo hii ungekuwepo. Haujigeni.
Amen.
Kama haungekuwa, you are an attribute in him. Ulikuwa sifa ndani mwake. Listen to this. I want to repeat it again. You are an attribute in him before the foundation of the world. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And these attributes were thoughts. Wacha tuiweke vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua tukisema tu sifa tuiachie hapo, inaweza kuwa sifa za mambo mengine. Lakini ni hizi sifa zilikuwa ni mawazo ambayo alikuwa ndani ya Mungu wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambayo alikuwa katika nia za nani? Za Mungu. Those were thoughts. Bwana asifiwe people more.
Amen.
And that's why today our word, hallelujah, it is a thought expressed. So a thought must mature and become a word.
Amen.
Are we together? A thought, hallelujah, must start a journey of becoming a word.
Amen.
In other words, your thoughts, you must pronounce them. Si ni kweli? Lazima unene hayo mawazo yako, maana yakibaki tu kuwa mawazo, hakuna mtu atajua, hakuna mtu atayaelewa, na hakuna mtu atajua kile ambacho kiko ndani mwako.
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine lazima hayo mawazo yatoke kuwa mawazo, yafanyike neno, ndio tuseme haya, tumeona vile anafikiria.
Amen.
Sure.
Tunaelewa kile ambacho kilikuwa ndani ya mawazo yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu neno ni mawazo yakiwa yamefanya nini? Yamedhihirishwa. Na ndio maana wakati mwingine unaambianga mtu, mbona wewe uko na mawazo maovu hivyo? Sababu gani? Haungejua kama ni mawazo maovu kama angeongea.
Sure.
Si ni kweli?
Amen.
Inagharimu kwanza aongee, usikie uovu ambao uko nao, umwambie uko na mawazo maovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine unamwambia mbona uko na mawazo mazuri namna hii? Bwana asifiwe sana. Haungejua kama ni mazuri kama hayangeongewa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ameongewa, ndio umeyaelewa na ukayachukua ukayafafanua, ukaona ni mawazo ambayo ni mazuri mazuri.
Amina.
Amen.
Na hakuna mtu angejua kile ambacho kilikuwa katika nia ya Mungu. Ndio maana in the message of the Christ is the mystery of God revealed. Listen to this. The prophet says this. Today, I want to go to the back part of mind, the mind of God. At the back part of the mind of God, and bring to you, hallelujah, that you can see what was in the back part of the mind of God.
Amen.
The mystery of Christ is the mystery of God revealed.
Amen.
And the prophet says, God had one goal to achieve. Blessed be the Lord.
Amen.
God had one goal to achieve. Kwa hivyo Mungu ana malengo mawili. And what is that goal? Hallelujah. God always wants to materialize.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The goal that God is always achieving is to materialize. Ndio maana Christ is the mystery of God revealed. It was the fullness of Godhead was in Christ. Utimilifu wote wa uungu ulikuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Na ndio maana Kristo ndio siri ya Mungu ikiwa imefanya nini? Imefunuliwa. Christ was God in flesh.
Amen.
And that was always the goal of God.
Amen.
And he said, for him to achieve this goal, he had to achieve it in threefold purpose. Ilibidi afike katika kusudi mara ngapi? Mara tatu. Na akasema kusudi la kwanza ni ajifunue. Alijifunua ndani ya nani? Ya Kristo. Hatungemjua kama sio Kristo. Bwana asifiwe sana. Because God is a spirit. But let's repeat the more. Now when it came into Christ, we start knowing now what the mind of God was. Hallelujah. The second for purpose after revealing himself is to take preeminence.
Amen.
Hallelujah. Baada ya Mungu amejifunua, achukue utangulizi. Bwana repeat more. Sababu sasa amejifunua, umemjua na umemwelewa. Hallelujah. Sasa anachukua utangulizi katika maisha yako. Hallelujah. Na kusudi la tatu ni kurejesha ule ufalme.
Amen.
To restore back his kingdom. Bwana repeat the Lord. Kwa hivyo kila wakati sikiza wewe ni ya Mungu.
Amen.
It is to materialize. Are we together?
Amen.
And that's why let us create man in our own image. Are we together? Because man was in his mind. Man was a thought. Are we together?
Amen.
And finally, God created man in his image and in his likeness. God never stopped there. Because this man could not be seen, could not do not anything. Because he was a spirit man. Because he was in the image and likeness of God. Hallelujah.
Amen.
God went further to form man from the dust of the world, the dust of the earth. Are we together?
Amen.
Now the man was created. Now we could see him in this man of the dust.
Amen.
The formed man. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And you know what the scripture says? Hallelujah.
Amen.
And you know from there is when now man started now manifesting the words of God. But I said, repeat the Lord.
Amen.
Are we together?
Amen.
To till the earth, to do other things. Hallelujah. And also to rule.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That was after God has manifested, has materialized into man. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And even that is also even today. Hallelujah.
Amen.
The goal of God. God wants to materialize in you.
Amen.
Ndugu dada, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka afanyike mwili ndani mwako. Mungu hataki washirika. Anataka watu ambao atafanyika mwili ndani mwao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Amen.
So we are beyond a church. We are beyond believing the message. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now we are going to the God to achieve the goal of God.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Are we together? Tulihamu.
Amen.
Amen. Now, that's what the prophet says this. Give me paragraph 34 of that message. I found it very important before you go any further. And watch. Listen to that. And watch. It is moving right out today in a terrible force. Because he says, everything started in Genesis. Every seed was planted in Genesis. And we can trace it all the way from Genesis to now.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because it has been always these two spirits fighting. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And he said we can trace it is now, watch, it is moving right out today in a terrible force. And what he says, oh, it behooves you, my brother, sister, to consider what you are listening at. You know why? Hallelujah.
Amen.
Do you know why? You must consider what you are listening at, because you become what you eat.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And you know your spiritual man does not eat githeri. Hallelujah. You feed him through your ears.
Amen.
Bwana asifiwe sana. You feed him through your ears at what you are listening. That's why faith comes by hearing. And hearing the word of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So whatever you are listening can affect your faith or build your faith.
Amen.
That's why you must consider what you are listening at.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana lazima ukuwe makini kabisa unasikiliza nini. Haleluya. Na kitu ambacho sio neno achana nacho.
Amen.
Haijalishi ni nani amenena. Bwana asifiwe sana. Haijalishi kimetoka wapi, haijalishi kimepangwa aje, mradi hauwezi kuona neno pale. Leave it alone.
Amen.
Because my prophet tells me, whatever is of the one is my brother. But anything that is not of the one, that is my enemy.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Everything that is of the one, that is your brother. And anything that is not of the one, that is your enemy. That's why you must consider and be very careful what you are listening at.
Amen.
Why are people today, why is the church being preached today? Because of what the church is listening.
Amen.
Bwana asifiwe sana. The man who interpreted the word to Eve at the Garden of Eden has come again to interpret the word to the last Eve,
Amen.
Sure.
the last bride. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
And if it is a revelation, that revelation must dovetail the word.
Amen.
Hatukatai watu wakuwe na ufunuo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ufunuo ni sawa na tumeahidiwa na hata tunajengwa juu ya ufunuo, Wa kujua Kristo ni nani? Ni nani? Hapo ndipo kanisa linajengwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini lazima kila ufunuo uambatane na neno.
Amen. Amen.
Sio ufunuo ambao unautafuta ndani ya neno unaukosa. Ukiukosa hata wachana nayo. Even never disturb yourself with it. And see, listen what he says. Consider what you are listening at. And don't you never underestimate Satan's
Amen.
Are you listening to that? And don't you never underestimate what? Satan's power. For deceiving. Don't you underestimate him. He is as smooth as he can be. And the Antichrist spirit isn't communism. Leo roho ya mpinga Kristo iko ndani ya ujumbe. Hey, sikiza. Roho ya mpinga Kristo itakunukunulia ujumbe. No, the Antichrist spirit is so close like the real thing till it will deceive the very elected if possible.
Amen.
Are you getting that?
Amen.
So roho ya mpinga Mkristo kutoka kwa madhehebu leo iko wapi? Ndani ya ujumbe. Haiko nje. Jesus said so, Matthew 24. It is a religious spirit. Roho ya udini. Na ndio maana kama tutawala na neno hapa Jomoko, itafanyika tu dini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because dini ni chochote ambacho hakina uongozi wa neno.
Amen.
Sasa denomination. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana hapa lazima turuhusu tuongozwe na neno.
Amen.
Kama unataka kuwa dini, wewe tafuta mahali ambapo wameweka neno kando, jiunge na wao. Sisi tunataka tuzaliwe ndani ya ufalme.
Amen.
I want to know my position in the word of God.
Amen.
Bwana asifiwe sana. I want to become what God ordained me to be before the foundation of the world. Bwana asifiwe sana. And I can only become that by the leadership of the word of God.
Amen.
Brother, I want to see myself in the scriptures.
Amen.
Bwana asifiwe sana. I want to see myself right in the word.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Listen, oh what? Cain and Abel were brothers. The crow and the dove sat on the same roost. Esau and Jacob were brothers. Judas and Jesus was, he is not just mentioning, he is tracing the spirit. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are you getting that?
Amen.
Hapa nabii hataji tu maneno kutaja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anafuatilia roho ya mpinga Kristo. Are we together?
Amen.
Unasikia anasema anaianzia wapi? Kaini na Abeli shambani mwa Edeni. Bwana asifiwe sana. Anakuja wapi? Kwa Noa. Anasema ua na nini na kunguru waliingia katika safina moja.
Amina.
Are we together? Anaenda kwa Esau na nani? Na Yakobo. Walikuwa mandugu. Mmoja yeye aliuza urithi wake. Vile ambavyo wengi leo tunauza urithi wetu na kanisa. Yes. You know, people, we are selling our birthright. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. Hatung'ang'anii kuzaliwa mara ya pili. Tunang'ang'ania tuwe watu wa kanisa. Na hiyo kitu sitaki hapa Jomoko. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
We are here to fight to be born again.
Amen. Glory.
Don't be contented to be in a church.
Amina.
Sitosheke kuwa ndani ya kanisa la Jomoko. Be contented when you enter into Christ.
Amen.
Sure.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunahitaji akina Ruthu. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wataenda mpaka wamfurahishe Yesu Kristo na wapumzike wakijua sasa ni kazi yake na kufanya ukombozi. Si watu ambao wamefika tu kanisani na wakapumzika. Tulifika hata ndani ya ujumbe hatujafika.
Bwana asifiwe sana. Mpaka siku ambayo utafanyika neno.
Amen.
Until the day you will become the word in flesh.
Amen.
But not in the message.
Amen.
Situles akaendelea akasema namna gani? Judas, Jesus was in the same church with Judas, si ndio? Was in the same church. One the preacher, the other one the treasurer. See there? Always just deceiving. The lie that came, that Satan told Eve was 99 was 90% truth. 90% truth. And the lie that you can tell, how I have heard men bypass pieces in the scripture. Is this thing happening?
Amen.
Hata sisi watu wa ujumbe tunachukua manukuu mahali tunapenda, mahali hatutaki tunaweka nini? Tunahubiri ile siku tunapenda. Si yote, sababu hatutaki kuwaumiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akiachilia roho wake hapa na ukuwe na tabia na roho wa Mungu akemee, shukuru Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because it is the love of God.
Amen.
God expresses his love when he rebukes.
Amen.
That's what the scripture says. For those whom I love, I chasten.
Amen.
Bypass pieces in the scripture just to keep from. Because what? It hurts their theology. Na wengine wetu imani yetu inaumizwa. Eh? Hiyo mambo inaumiza imani yetu. Are we together? But if this part's right, that part's right, kama hii sehemu ni sawa, hiyo ingine ni sawa, let's put it together and make it fit through the whole Bible. The same way to the message. Now, in the beginning, when God, are we together? Hallelujah.
Amen.
Now, the origin of the church. Tuko hapo, hatujatoka hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now, we Gentiles, we are not saved as a group of people. Is that true?
Amen.
We are saved as an individual. So when we are talking about the origin of a church, we are talking about your origin. Where did you begin? And that's why it's very important to counter-check your faith. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sometimes it's good to sit down and to take inventory and to check whether you are in the line of the word.
Amen.
Because the word church means what? A called out ones. Bwana asifiwe sana.
Amen.
A church is not a gathering. Let us repeat the Lord.
Amen.
A church is a called out ones. Bwana asifiwe sana. Who has called them? God himself. And before you are called, you are termed as a person of God. Wewe ni mtu wa Mungu.
Amen. Amen.
Nataka tuelewane vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you have not yet heard him, and he calls you and you take off, hallelujah, you are his person. Wewe ni mtu wake. Bwana asifiwe sana. You will become his church the moment you will hear his voice and come out. Because you are called out one. Bwana asifiwe sana. That's why kila mtoto wa Mungu lazima aitwe na Mungu mwenyewe. Nataka hapo tuelewane pole pole. Bwana asifiwe sana. Sasa nikuulize swali moja. Wewe ni mmoja walioitwa? Maana niko na uhakika ni wengi wako ndani ya ujumbe na hawakuitwa. Ni wengi wako ndani ya kanisa na hawakuitwa. Bwana asifiwe sana. Wao bado ni watu wa Mungu, lakini hawajafanyika kuwa kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anafanyia kazi kanisa lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anafanyia kazi kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mtu wa Mungu, wakati Mungu atakuita ndio ataanza kukufanyia kazi.
Amen.
We together? Na hiyo kwanza ndio maana angalia picha. Na ndio maana ndugu, if you don't worship your God and praise your God, you need to start worshiping and praising Him. And we don't worship Him the day we feel like we worship. No. Even when we feel we don't like to worship and we don't want, we worship Him. Bwana asifiwe sana. And if we don't worship Him to be God, if we worship Him and if we don't worship Him, He is still God.
Amen.
Si kama tumeelewana hapo?
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumwabudu ama tukose kumwabudu, yeye bado ni nani? Ni Mungu. Are we together? Kwa hivyo kumwabudu kwetu hakuongezei yeye chochote.
Sure.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wakati mwingine wacha niseme hivi, wewe tumwamini ama tukose kumwamini, hakutampunguzia chochote, yeye atabakia kuwa Mungu.
Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuamini kwetu hakumaanishi kuna kitu tunaongezea Mungu, hapana. Sababu kuna watu wanaona ya kwamba kama sitafanya Mungu atafanya nini? Hapana. God is self-existent.
Amen.
Mungu amejitosheleza, amejitoshelesha. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana oh my, wacha tutembee kwa safari kidogo tu kaimani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tukatembee tu kidogo kasafari ka kaimani.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia, na katika taifa ambalo lilikuwa limejaa uovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Taifa ambalo kila wazio la mwanadamu ilikuwa ni uovu. Hakuna kitu kizuri kingetajwa katika ile taifa. Maandiko inasema namna gani? Eh? Na Mungu akapata kibali mbele ya Noa. Eh? Is that what the scripture says?
Amen.
Is that what the scripture says? No. Sio Mungu alipata kibali mbele ya Noa. Are we together? You must be Bible readers. And don't say amen to anything. Listen first before you say amen.
Amen.
And if it is the word, you amen. If it is not the word, keep silence.
Amen.
Because the prophet says you amen anything that is not the word, it kills you direct. Inakuwa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi msiniamini sana, muamini neno. Bwana asifiwe sana. I want you to be trained to believe the word. The word, not the person who is preaching.
Right.
That's why you must check him with the word first before you say amen. Ndio maana nikakuuliza, and the scripture says, and God found grace before Noah. Yeah?
No, sir.
The word says that way.
No.
Tuelewane. The scripture says, and Noah found grace before God.
Amen.
It's not God who found grace before Noah.
Amen.
Who found favor before Noah or grace. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is Noah who found grace before God. So it is God who chose Noah.
Amen. Amen.
And brother, sister, you never chose God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is God who chose you.
Amen.
Amen.
Sasa hata hiyo peke yake inafaa ikufanye usifu Mungu sana na kumwabudu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Finding grace, finding favor before God, and you have done nothing. Ndio maana hii Ukristo wa kufanya jambo ndio Mungu akuonekanie hatutaki.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
No, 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 no. We don't do. You know, the prophet says, grace is what God did to you.
Amen.
Neema ni kile Mungu amekufanyia. Now works is what we do in appreciation. Kwa hivyo tunafanya tunaposhukuru. Yaani ni kuonyesha shukurani kwa kile Mungu ametufanyia. Ndio maana matendo yetu hatufanyi kwa sababu ya kuna kitu tunataka kwa Mungu. Hapana, tunafanya tukifurahia.
Amen.
Are we together? Tukishukuru. That is works. It's what we do in appreciation of grace.
Amen.
Are we together? And that's why whatever Noah did, he In appreciation. Noah found grace before God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumaanisha Noah alipata kibali tu. Favor. Ndugu dada, Mungu naona wacha nikwambie sasa. And I want this to sink in you properly, you people. You drive away fear. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because once you catch this, you will fear nothing in this earth.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is God who chose you.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is God. You found favor before God. You had nothing good. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But you found favor before God. Hallelujah.
Amen.
So even if people they reject you and God has given you his favor, why do you have to fear?
Amen. Glory.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utaogopa nini kama ni Mungu alikuchagua na akakufanya uwe kile uko leo? Bwana asifiwe sana. Wewe haukutafuta Mungu.
Amen.
Wacha hii Ukristo wa leo watu kutafuta Mungu. Ndugu, tulitafuta Mungu mpaka tukamwona wapi? You know, we must go back to the word.
Amen.
You see, the word is the thing to prove all things, isn't it? Nobody who has ever seen God. It is God who always seeks man. Tuko pamoja? Wewe hujawahi tafuta Mungu hata siku moja.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu mwenyewe amekutafuta.
Amen.
God has seeked you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Noah never seek God. It is God who seek for Noah. Ni Mungu alitafuta Noah. Bwana asifiwe sana. Na akaambia Noah njia ya kutorokea, ghadhabu ambayo inakuja kupiga ulimwengu. Kwa sababu Noah alipata neema mbele za nani? Mbele za Bwana. Hata kama wengine wote walikataa Noah, Noah alihangaika. Was not shaken. Was not shaken. Because he knew he has heard from who. Na ndio maana ndugu sikiza. Make sure that you have heard your calling.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakikisha umesikia mwito wako. Usikuwe kama Lutu ambaye alifuata aliyeitwa. Maana Abrahamu aliitwa na Mungu. Are we together?
Amen.
Don't be like who? Like Lot who followed the called out one. Be the one who is called.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Don't be like the mixed multitude that followed the children of Israel. Don't be amongst the multitude, the mixed multitude. Be one of the children of Israel. Bwana asifiwe sana. And what proves that to you is when you hear the calling of God. Ni wakati ambao umesikia mwito wa nani? Mwito wa Mungu. Maana wokovu unaanza pale. Hallelujah.
Amen.
That is where the church begins, because the church is the called out ones. Kanisa si watu ambao wanakusanyika mahali hivi tunaimba na tunaabudu. Kanisa ni walioitwa. Tunakubaliana hapo?
Amen.
Just in that paragraph, eh? Hapo chini. Hiyo 35. Listen to this, so that we can see what we are saying. In the name of God, we won't, if we won't have time in this, to go back there, to go back there. Bwana asifiwe sana. But we are going to start up here at the beginning of the church. At the beginning of the church. At the beginning is the origin. Eh? Are we together?
Amen.
Is it going? At the beginning of the church. Now it says what? And that was when God. Now, the word church means called out. The called out people.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now, the same God who called Noah, the same God who called Abraham, are we together?
Amen.
The same God who called Moses and the children of Israel. Blessed be the Lord. The same God who called Elijah and all the prophets of the Old Testament. The same God who came down. Bwana asifiwe sana. The Lord Jesus Christ. I want you to see the way he works. He is the same yesterday, today, and forever. The way he called them in the Old Testament, when he was manifested here in flesh, did Peter see Jesus? Ni Petero alitafuta Yesu?
No.
Read your Bible. Yesu alikuwa anatembea anamwambia Petero, nifuate, anafanyika kanisa lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Andrea, nifuate, anafanyika kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Walikuwa watu wa Mungu, sasa wanaanza kufanyika kanisa, maana ni yeye aliwaita wenyewe. Matthew anamkuta akiwa pale akifanya Mathayo, nifuate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Read your Bible. That is how God called his disciples.
Amen.
They were all in their duties. They were all in their businesses. Bwana asifiwe sana. But Jesus went calling one by one. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And he called one by one, one by one. And it is the same Jesus who came down in this earth and he has called you.
Amen. Amen. Amina.
Si ulikuwa biashara zako? Wacha sasa nikwambie hapa, haijalishi pengine ulikuta ni mama alikuwa ameamini ama baba. Bwana asifiwe sana. Lazima ufikie mahali ambapo we mwenyewe umesikia mwito wako. Ndio maana nabii akasema Mungu hana wajukuu. Sisi wote ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
There is no grandsons. Hallelujah.
Amen.
Na kikawaida profesa akiwa profesa watazaa profesa. Si lazima huyo mtoto profesa aje nursery. Eh? Pre-unit, siku hizi pre-unit. Wanaanzia huko huko. Wapande njia yote, si ndio? Na atie bidii akuwe na degree kama baba yake na mama na afikie kiwango cha kuwa nani? Profesa, si ni kweli? Kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukwambia kama baba yako amejawa na Roho Mtakatifu na mama yako amejawa na Roho Mtakatifu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hawatazaa mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Sure.
Watazaa mwenye dhambi wa kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni lazima vile walianza safari yao hadi wakafikia kujazwa Roho Mtakatifu, maana maandiko inasema aliyowajua kimbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now you see, before you are being called, you are foreknown. You are foreknown. Kabla Mungu akuje kukuita alikujua kimbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikujua kimbele. Sababu wote aliowajua kimbele aliwateua. Are we together? Na wote aliowateua aliwaita. Sasa kanisa inaanzia hapo mahali unaitwa na Mungu. Sasa hii tuko zaidi ya kujiunga na kusanyiko fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii sasa ni mahali ambapo umesikia mwito wa Mungu. Blessed be the Lord.
Amen.
Na unaanza kufuata hiyo sauti. Blessed be the Lord.
Amen.
Are we together? Sababu baada ya kuitwa hapo tutaendelea sasa. Kuna kutenganishwa. Separation. Blessed be the Lord.
Amen.
Sasa ni watu wengi leo tuko kanisani. Hatujawahi itwa. Lakini tunafuata nani? Walioitwa. Maana pia walioitwa wako ndani ya kanisa. Ndio maana nabii akahubiri akasema kanisa kuna aina tatu ya nini? Waaminio. Kuna mwaminio, kuna mwaminio wa kujifanya na kuna asiye ndani ya kanisa. Sasa asiyeamini na wa kujifanya wanafuata nani? Aliyeitwa, ambaye ni mwaminio kamili. Kamili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wewe leo usikuwe huyo mwaminio kamili?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, be that true believer. A man who is called by God.
Amen.
Maana pale ndio inaanzia. Unajua hii mambo tusipofunzwa vizuri, Bwana asifiwe sana, tutakuwa na washirika wazuri lakini si watoto wa Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Watu ambao jukumu yao ni Jumapili wako kanisani. Bwana asifiwe sana. Jumapili hiyo ingine wako kanisani, na baada ya kanisa wanaenda wapi? Nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
No. It is beyond coming to church. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is beyond coming to fellowship. Blessed be God.
Amen.
Let me say this, it is beyond even believing the message.
Amen.
Because the same God who called Brother Branham should be the same God who has called you.
Amen.
I don't know whether you are getting this.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ule Mungu ambaye aliita Brother Branham na akampatia huduma na akatuletea ujumbe wakati wa mwisho, wewe unafaa usikie sauti yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana usipofikia mahali ya kusikia sauti yake, utakuwa mfuasi wa nabii, lakini utakuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Na nabii alikuja kukuonyesha nani? Yesu Kristo. Are we together? Nataka tuelewane vizuri. Are we together? Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaona wakati wa Yohana Mbatizaji kuna wale walibaki na Yohana, hawakumfuata Yesu Kristo. Are we together? Sababu tunaona Yohana akiita wanafunzi wake na anawaambia endeni mumuulize yeye kama ni yeye ama kuna mwingine ambaye anakuja nyuma. Na Biblia inasema vizuri sana, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukienda wakati wa Elijah waliitwa wana wa manabii, sons of the prophets, and they were prophets, maana walikuwa na ikulu yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana Biblia inasema they were prophets. Hallelujah. But Elijah was the prophet of God.
Amen.
Are we together? Brother Branham, John the Baptist introduced Jesus. And that's why Andrea and Philip did what? Wakati walisikia tu, sikiza sasa tofauti ya ujumbe hata walio mahali huko. Wakati walisikia Elijah wa wakati wao, Yohana Mbatizaji, si alikuwa na roho wa Elijah? Akasema, oneni mwana kondoo wa Mungu atakayeondoa dhambi za ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale wengine wakibaki pale, Andrea na Filipo walifanya nini? Walimfuata Yesu Kristo. Wakamuuliza, Bwana, unaishi wapi? Maana Yesu alisimama akawauliza, mnafuata nini? Bwana, unaishi wapi? Akamwambia, njooni muone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walipoingia tu mahali alikuwa anaishi, the whole night it was just revelation after revelation of what is written about him. Na ndio maana asubuhi yake Filipo njia yote alienda wapi? Bwana asifiwe sana. Kutafuta Nathanieli. Kamwambia Nathanieli, tumempata nani? Bwana asifiwe sana. Anayeongelewa na manabii na Musa, Yesu Kristo wa Nazareti. Nathanieli akamwambia kuna kizuri kinaweza toka huko. Akamwambia usibishane, njoo ujione. Kama ni si. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na yeye Andrea njia moja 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 mpaka kwa Petero. Akamwambia Peter, tumemwona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati Petero alimuona akaambiwa, wewe unaitwa Simoni wa Bar-yona, lakini kutoka leo tena utaitwa nani? Petero. Na nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, sio wa samaki sasa. Njoo nifuate. Even after hearing the testimony of what God has done in this age through the ministry of Brother Branham, you must hear the same God.
Amen.
From the same God.
Amen.
Bwana asifiwe sana. And if you fail to hear that, you will become a son of the prophet
Amen.
or a disciple of a prophet. Ndio maana wengi leo ni wafuasi wa nabii.
Amen.
Ndio maana wamekataa Biblia, na Biblia ni Yesu Kristo.
Amen.
Wakasema ni ujumbe. Na kwamba ujumbe ndio Biblia ambayo imetafsiriwa. Iko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawasomi Biblia tena. Bwana asifiwe sana. Are we together?
Amen.
Sababu wamechagua na wameamua kufanyika kuwa nini? Wafuasi wa nabii. Ndio maana nabii kwao ndio the absolute. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kila saa wanapigana na manukuu. Lakini mteule, Bwana asifiwe sana, anaenda zaidi ya Elieza.
Amen.
Anajua Elieza alitumwa, kuna bwana wake.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na bwana wake ni Isaka, na Isaka wetu ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni neno la Mungu. Ndio maana nabii alikuja kukurejesha ndani ya neno.
Amen. Glory.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nakwambia it is the scripture that proves all things.
Amen.
Na yeye alisema, if I say anything and it's contrary to the scriptures, leave whatever I said and take what the scripture says.
Amen.
That is from your prophet.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's why we are not following a man. We are going beyond that man.
Amen.
Hallelujah. And we see God who sent that man.
Amen.
And that God is our God.
Amen.
Ndio maana hata yeye ilibidi kwanza tumchunguze na maandiko. Kama hujawahi chunguza, ndio uchunguze. Start checking Brother Branham with the scriptures. Na wacha nikuambie wazi, ningekuta kitu kimoja ameondokea neno, mimi ningeachana na yeye. It's good to be sincere because I'm not tied with him.
Amen.
I'm supposed to be tied with God.
Amen. Glory. That's right.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine walikataa kufuata Yesu Kristo wakabaki na nani? Wakabaki na nani? Na Yohana Mbatizaji. Na ndio maana Yohana alichukua wanafunzi wake akawaambia, nendeni mumuulize kama ni yeye. Na hata walipopokea ufunuo ni yeye, lakini that's why I love the word of God. Listen. And that's why, listen to these friends as we close up. The prophet says, this special class of group of people must have three things. Tulipata in the message of the church ages. Bwana asifiwe sana. Akasema one, they must have a prophetic insight. Lazima wana jicho la kiunabii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya pili akasema there are people who have the ability to hear from God.
Amen.
Are you getting these things? Bwana asifiwe sana. Ni watu ambao wako na uweza wa kusikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Watu ambao kama ni Mungu ameongea watasema yeah, that is him. Kama sio Mungu atasema no. Sababu na ndani mwao kuna kengele. Mahali pengine Nabii anasema they have a bell in them, a warning bell. Bwana asifiwe sana. If something is not of the word, that bell rings. Hiyo kengele inapiga makelele, inawaambia chunguza.
Amen. Amen.
The ability to hear from God. Na akasema the third, they pack supernatural instruction from. Ni watu ambao wanaweza kutekeleza maagizo ya kiungu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Now get this. Wakati Yohana aliambia wanafunzi wake, endeni mumuulize kama ni yeye. You know, John was the forerunner of Jesus. Is that true? Is that true?
Amen.
And we are living in a day when we have one who was told, your message will forerun my second coming.
Amen.
Are we together?
Amen.
So he is like John.
Amen.
Si tumesema Mungu atasema kitu kimoja throughout.
Amen.
Hawezi sema hivi na kesho abadilishe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Now, Wakati aliwatuma akawaambia, endeni mumuulize kama ni yeye ama kuna mwingine ambaye anakuja nyuma yake. Do you know Yesu hakuambia wanafunzi wake, endeni mwambie ni mimi? Aliwaambia kujeni. Akawapeleka mikutano yake. Viwete wakaona, ni viwete kuona wakatembea. Si ndio? Vipofu wakaona. Bwana asifiwe sana. Na habari njema ikahubiriwa na watu wakawekwa huru. Alafu akaambia wale wanafunzi wa Yohana, endeni mwambie Yohana kile na mmefanya nini?
Amina.
Kwa sababu gani? Yohana alikuwa nabii.
Amina.
Na lazima ukuwe na jicho la kiunabii ndani ya huu ujumbe.
Amen.
Kile watu wamekosa ni hilo jicho la kiunabii. Ndio maana leo ni wafuasi wa ujumbe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu Kristo alikuja kuandaa mke, na huo huo ujumbe ambao wengine wanafuata ndio unatengeneza nani? Bibi harusi.
Amina.
Now get that. Sababu si wengine walibaki tu na Yohana, na wengine wakafuata nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Waliofuata Yesu Kristo huduma yao iliishia hapo.
Hapana.
Hawa wakati Yohana aliondoka, yao iliishia wapi?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vivyo hivyo lazima uelewe, baada ya Musa kuondoka, safari ya wana Israeli haikuishia pale. He was a prophet. He spoke everything even to the promised land. Na akaongea kuhusu hata hiyo nchi ya ahadi na kila kitu, hata kugawanyishwa kwao. It was in the law, in the book of law. Bwana asifiwe sana. But when he departed, God raised to Joshua. And Joshua today is a type of the Holy Spirit.
Amen.
Ndio maana shida ambayo tuko nayo leo ndani ya ujumbe ni watu wamekosa kupokea Roho Takatifu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The lack of the baptism of the Holy Spirit. Because he is the only one who can show your position in the body of Christ.
Amen. Amen.
Ni Yoshua ndio alienda akiwagawia kila mtu urithi wake. Bwana asifiwe sana. Na ni yeye aliwasaidia kupigana. Blessed be the Lord. Na unajua nabii ametupatia kila mtu urithi wake. Sikiza, hatuna ujumbe mwingine ni huu.
Amen.
And we don't have another prophet. He is the only prophet.
Amen.
But now, where are you? You have heard his call or the call of God? Nasikia mtu wa nani? Bwana asifiwe sana. Elijah. Bwana asifiwe sana. Alipoitwa, haleluya, alienda akaambiwa achukue nani? Jembe na Elijah na Elisha. Na hiyo mwingine alikuwa ni kwa bado mfalme. Bwana asifiwe sana. Na akamwambia Elijah, mtawaza achukue nafasi yako. Elijah. Elisha, mtawaza achukue nafasi yako. Do you know ile kazi Elijah alifanya ni hiyo peke yake? Alienda akakuta Elisha analima na njoo 16. Funga bahari 16. 12 analima nazo. Bwana asifiwe sana. Na akiendelea kulima akachukua tu vazi yake akamrushia. Kutoka hapo pako kashika nani? Elisha. Akamwambia, bwanangu, ngojea tu niende nifanye sherehe niage watu wangu. Elijah anamwambia, wewe kuna nini na wewe? Mimi nimekufanyia nini? Anamwambia hapana, sababu already the anointing has struck this man. Bwana asifiwe sana. And he has found he must follow this man. Blessed be the Lord. And now he followed him. Now it was not Elijah asking Elisha to follow him. Are we together? Now it was Elisha who was now forcing himself to follow who? Elijah. Ndio maana anamwambia wewe baki hapa, mimi Mungu ameniita niende wapi? Gilgal. Anamwambia sikiza, kama jinsi Bwana Mungu wako aishivyo, hata mimi sibaki wapi? Naenda na wewe. Haya.
Kwenda akamwambia Mungu ameniambia nitoke Gilgali niende Jericho. Kwa hivyo baki wapi? Hapo, hata mimi niende wapi? Anamwambia sikia, kama jinsi Bwana Mungu wako ishivyo, hata mimi sifanye nini? Tunaandamana. Bwana asifiwe sana. Njia yote hadi kuvuka wapi? Yordani. Na walipovuka tu Yordani, ndio aliambiwa sasa fanya hivi, sema kile unataka. Sio Gilgali. Bwana asifiwe sana. Sio Jericho. Hata sio hapo Yordani, baada ya kuvuka ndio aliambiwa sema kile unahitaji nikupatie. Akasema nahitaji roho maradufu wa roho wako. Kaambiwa basi umeitisha jambo mzima na nguvu, lakini ukiniona nikiondoka, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiniona vile ambavyo nitaondoka, utapokea kile unahitaji. Kwa hivyo Elijah alikuwa na kazi moja. Elisha alikuwa na kazi moja ya kuhakikisha macho yake yote kwa wapi? Kwa Elijah. Na chochote ambacho kinatokea, anything that is happening, Bwana asifiwe sana.
Amen.
I must be aware of everything that is happening. Na Elisha ni mfano wa kanisa. Nasikiza. Baada ya Elisha kuona kile kitendo, na akamwambia baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli na ya moto. Na Elijah akaondoka. Akajua ile basi.
Basi.
Alipoachiwa, alipoenda pale kwa bahari alisema namna gani? Akamwambia Mungu wa nani? Wa Elijah. The same God who has called him, he want to see that God in manifestation. Bwana asifiwe sana. And I believe a child of God who has truly been called by the same God who has called Brother Branham this morning. Hallelujah.
Amen.
He want to see the same God in manifestation.
Amen.
Aridhiki tu kwa kunukuliwa, aridhiki tu kwa mambo, anataka kuona huyo Mungu maishani mwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio nakuuliza, where is your origin? Ulianzia wapi? Have you heard from the same God who has called Brother Branham? Bwana asifiwe sana. All you heard from Brother Branham and you are settled there. Useme vile mtasema mimi niko wapi? Hapa. Haijalishi hiyo ni sehemu yako. Wana wa Israeli walikuwa na urithi. Walikuta wana wa Esau. Bwana asifiwe sana. Wakaambiwa msiwasumbue, ni urithi wao. Blessed be the Lord. Are we together?
Amen.
Wakaenda wakakuta wana wa Lutu wa Moabu. Are we together? Pia wakaambiwa hata hao msiwasumbue, huko ni kwao. Ni kwao. Maana you know these people, they worship the same God. Are we together?
Amen.
Read the prophet, they worship the same God that the children of Israel were worshiping. But remember, they had no promise from that God. But the children of Israel, they had their promise. So their focus was their promise.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na wewe kama Mungu amekuita, si amekuahidia jambo?
Amina.
Si amekuahidi?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Leo amekuahidi nini? Unyakuzi.
Amen.
Are we together? Na unajua rapture is not a miracle, it is a process.
Amen. Amen.
And even now, rapture is happening to the bride.
Amen.
Slowly by, until one day the bride will be no more.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So the bride is not focused so much on what is happening in the message. She's so much focused on what is happening in her.
Sure.
Amen. That's right.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The effects of the message in our life. The way Mary was focusing on the effects of the word of Gabriel in our life.
Amen.
Hallelujah. Now that time the word was not, that scripture was no longer in the Bible. That scripture was in flesh in Mary.
Amen.
Amina.
That's right.
Blessed be the Lord. And today I want to tell you, the message is no longer in the tapes. The message is no longer in the flesh of the bride.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wewe unang'ang'ana, wewe ng'ang'ana tu.
Mafarisayo wanamwambia, kwani wewe sisi ni wafuasi wa Musa. Anawaambia nyinyi na si Musa aliongea kuhusu mimi. Kama mngekuwa wafuasi wake mngenijua. Sasa kile Musa aliongea chote kilikuwa kimevaa mwili na kinatembea huko. Lakini hao bado wanang'ang'ana na torati ya Musa. Ndio maana wangeenda wapate mwenye amefanya uzinzi wa kuja. Unampeleka kwa Yesu. Bwana asema, Musa alituambia tukipata kama huyu tunapiga mawe. Ni nukuu. Bwana asifiwe sana. Yesu akageuka tu na akaanza kuandika chini. Akawaambia yule ambaye ana dhambi kama kwanza kurusha mawe. Bwana asifiwe sana. Aliyepeana torati amefanyika mwili kutimiza ile torati.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana iliandikiwa yeye. And today there are people who are becoming the message.
Amina.
They have heard from their God.
Amina.
Bwana asifiwe sana. And I want to tell you this beyond all doubt, the bride will be there.
Amen.
Amina.
No matter the confusion in the message, no matter the confusion in the world, the bride will be there, perfect and virtuous,
Amina.
Amen.
without spots.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Be part of that.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Focus to your God.
Amina.
Ndio maana baada ya kunukuu ni watu ambao maombi hatuna. Tumenukuu sana, maombi hakuna. Tuongee tu serious. Eh? Maisha ya kile tunanukuu hatuna. Ha? Kile tumejaza ni nini? Maarifa. Ina nabii kwa ujumbe fulani akasema, nabii akasema, nabii akasema, hiyo iko hapa. Haitafanyika uhai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Maisha ya maombi hakuna. Na nabii ambaye alituletea ujumbe wewe, nabii ambaye alileta ujumbe, eh? He was a prayerful man. Are we together? So I believe even the bride today, in the same inspiration, she is prayerful.
Amen. Amen.
Because if it is the same God who called the prophet, made him to be prayerful. Also the bride who is called by the same God, she is under the anointing and inspiration of being in prayers.
Amen.
Watu wanaishi maisha makavu kabisa.
Oh my.
Ha? Maisha makavu kabisa, no prayers. Ha? Hata sasa siku hizi ni sisi wahubiri tunahubiri, hakuna kesha. Ndugu anajisumbua na bwana harusi ashakuja. Kama hata waliokuwa na Yesu Kristo, Yesu aliwapeleka maombi usiku. Si ndiye bwana harusi?
Amen.
Eh? Eh? Si ndiye bwana harusi?
Amen.
Eh? Tunamuona akipeleka akina Petero shambani. In the garden to pray. Na anawauliza, jameni, hata lisali moja mwezi kesha. Yaani hamwezi omba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akajua lakini roho inahitaji, lakini mwili umefanya nini? Umelemewa. Ndio Petero akaamua siku ambayo utaokoka, ilikuwa utaongoka. Utie nguvu ndugu zako. Na leo hakuna kuomba, watu wamekuwa wavivu, wavivu wa maombi. Na naongea ndani ya ujumbe wa wakati, hata kwa nyumba zao, hata katika maisha yao ya kawaida. Unapopiga magoti kuomba dakika mbili umeishiwa, umekaukiwa. Hakuna chemichemi ambayo Yesu alisema mkiniamini ndani mwenu kutafanya nini? Kutapumzika chemichemi ya uzima, ya maji ya uzima. Bwana asifiwe sana. Mito, chemichemi ya mito ya maji ya uzima. Bwana asifiwe sana. Unajua mito ni mingi lakini maji ni ile moja. Kumaanisha kupitia ule Roho Mtakatifu mmoja lakini unabubujikwa. Roho Mtakatifu anafanya kazi katika njia mbalimbali ndani ya maisha yako. Na naamini akiwa ndani mwako ni muombaji.
Amen.
The Holy Spirit is an intercessor.
Amen.
Mimi huyu Roho Mtakatifu watu wanapokea na hawezi omba sitaki.
Amina.
I want to tell you, I don't want that kind of the Holy Spirit. I want the Holy Spirit that will make me to be an Intercessor, I can pray the whole night without being tired.
Amen. Amen. Amen.
Sasa leo tunasema tuko na Roho Mtakatifu na hatuwezi omba even dakika 10. 10. Brother, we need to work in our salvation. Make your calling and election. You must be first called. Are we together? And before you are called, you are elected. Isn't it? You are elected and you are called. You must make it sure. Hallelujah. That's why Noah alifanyia kazi kujenga safina kwa hofu na kutetemeka. Fanyia wokovu wako kazi kwa hofu na kutetemeka. Wachana mambo mingi. Have an experience that you are saved. Remove from your mental. Bwana asifiwe sana. Wacha hii kitu itoke kwa akili. Unajua tumebeba hii mambo na akili na listen. Hivi ndivyo Mafarisayo walikuwa kiakili. Wanasema sisi ni wana wa Ibrahimu. Sasa nyinyi ni wana wa Ibrahimu na mnanikataa. Hamjui hata baba yenu Ibrahimu alifurahia alipoona siku ya? Tumejua uko na pepo. You are possessed. Wewe hujafikisha miaka 50 unasema ulimuona Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Because the word of God had no effect in their lives. And the message today has reached to a point where it has no effect in the life of believers. Bwana asifiwe sana. No, we must change. Lazima jambo ibadilike.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na hatutabadilisha neno liingiane na sisi. Ni sisi tutajibadilisha tuingiane na neno. Na neno.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kama nabii alikuwa mwombaji, lazima pia na sisi tuwe waombaji. Hallelujah. Are we together? So make your calling and election sure. Lazima upigane na mambo mengine. Hallelujah. You must fight. Wewe nikuulize, Abraham alipoitwa, you think everything was just smooth? No. Mambo haikuwa rahisi na pia haitakuwa rahisi. Lakini kile kiko, you must anchor your faith in the word of God and upon his promises. Bwana asifiwe sana. And you must love him. Because I know God loves you. And every time and then he comes to express his love to you, but you are off. Are you getting? You are off. Wakati anakuja kudhihirisha upendo wake kwako. Unapatikana wewe hauko tayari, haupatikani, uko busy, kuna mambo. Bwana asifiwe sana. Na amekuja tu. Sababu sio unamtafutanga, ni anakutafuta. Na hakuna jambo la muhimu kama hilo. Na ndio maana kati yeye anakutafuta, you are doing effortless. You are effortless. Wewe tu unapatikana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ni mara ngapi unasikianga wacha nataka kuomba, na moyo wako unakuambia kabisa you feel to pray but you reject that voice. That is God coming to make love with you. Bwana asifiwe sana. That is God seeking you. Wakati mwingine unasikia nataka kusoma ujumbe fulani, but you fail to read it until hiyo kitu inarudia ndani mwako mpaka siku inafika, it is no more there. Sinafanyika. Na hiyo inaisha hivyo na utasoma. Lakini kuna siku nisikia I need to go back into that message. Wakati mwingine unasikia, I need to read my Bible very well. Bwana asifiwe sana. It is God who is calling you, who is seeking you to take you back to his word. And the time you feel that way, you go back to that word and you start reading, it will be a blessing to you.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But most of the time we are not ready for that. Alipokuwa akiumba ulimwengu, simama. Nilikuwa ndani mwake. Alipokuwa akiumba ulimwengu, nilikuwa ndani yake. Nilikuwepo, nilikuwepo ndani mwa Yesu. Sasa leo Nimeonekana. Ulikuweko, ndani mwa Yesu, sasa leo nimeonekana. Aliposema na kuwe na nuru, nilikuwa ndani mwake. Aliposema na kuwe na nuru, nilikuwa ndani mwake. Ulikuweko, nilikuwa mimi hapa ndani mwa Yesu, sasa leo nimeonekana. Nilikuweko, nilikuweko ndani mwa Yesu, sasa leo nimeonekana. Aliposema na tume mwanadamu, nilikuwa ndani mwake. Aliposema na tume mwanadamu, nilikuwa ndani mwake. Ulikuweko, dada yangu, sasa leo nimeonekana. Nilikuweko, nilikuwa mimi hapa ndani mwa Yesu, sasa leo nimeonekana. Alipotembelea juu ya maji, nilikuwa ndani mwake. Alipotembelea juu ya maji, nilikuwa ndani yake. Nilikuweko, nilikuweko ndani ya Yesu, sasa leo nimeonekana. Ulikuweko, ulikuweko ndani ya Yesu, sasa leo nimeonekana. Aliposema Lazaro amka, nilikuwa ndani yake. Aliposema Lazaro amka, nilikuwa ndani yake. Nilikuweko, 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 sasa leo nimeonekana. Ulikuweko, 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 sasa leo nimeonekana. Ulikuweko, Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Alipokuwa ndani ya nguzo la moto, nilikuweko.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliposema na kuwe na nuru, I was there.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Oh, glorious victory. That day set me free. Melt my heart. Hallelujah.
Amen.
Keep us as who I am, Lord, who I am. As we prepare to sing, to pray, and brother, sister, anything that you see is hindering your life, not to live according to the word of God, not to make your election falling sure. This is the time to put it under your feet. Hallelujah.
Amen.
Kumbuka, ni yeye ambaye anakuambia haya mambo yote. He's the one who is showing you your origin, where you came from. And if you came from him, you must go back to him. Hallelujah.
Amen.
And if you see yourself, there is a character that has not come from him, you must put that character down.
Amen.
Blessed be the Lord.
Amen.
Anything that is hindering you to express it through your life, you must bring that thing down, that he may come and express himself through your life. In the name of the Lord Jesus Christ.
Amen.
So, brother, sister, you have everything to thank God for you found favor before him. Hallelujah. He has chosen you to be what you are today, to know what you know. Hallelujah.
Amen.
To believe what you are believing. Nothing of your effort that you did. You might say that you did this and that, but remember, nothing you did. Just all the sovereign grace of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So uko na sababu, uko na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, asante kwa kunitafuta, asante kwa kunipata, asante kwa kunifungua macho katika kizazi ambacho ni kipofu. Asante Bwana, maana umenitembelea ili nikujue vile ambavyo unajulikana. Uko na sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza na kumwambia Mungu jinsi ambavyo yeye ni mkuu, jinsi ambavyo ametenda katika maisha yako, na zaidi ya hiyo hata unyenyekee kwake, umwambie na Bwana, najua maisha yangu kuna hiki na kile na kile ambacho hakistahili, na Mwokozi nakuja mbele zako, maana damu yako ingali iko na nguvu ya kuniokoa, ya kuniweka uhuru na kunifungua kutokana na ile hali zote, na ukaumbe utu wako mpya ndani mwangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be the Lord. No, we have to have time to thank God for what He has done to us.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
As we sing this song, in the name of the Lord Jesus Christ. Oh, glorious victory, that is set me free. With my heart is very strong. My life is no longer mine. I'm a prisoner of love divine. And now I live
As we repeat it again.
to praise His name. Oh, glorious victory, Have you got that revelation? That you are part of him. And no man can reveal this to you. There is only that God, the same God who can come down and reveal to you that you are a part of me. Blessed be the Lord. Remember, I said, no man can come to me unless the Father draws him first. Hallelujah.
Amen.
And this God has drawn you to him. Blessed be the Lord. And he said, all those the Father has given unto me, no one will, I will not neither one of them. Blessed be the Lord.
Amen.
So you can never be lost as long as you are part of him, as long as you have been drawn to him.
Amen.
Blessed be the Lord. I know, my brother, my sister, why can't you thank God? Because he has come down from glory. He has manifested himself in this age. He has allowed the science to capture his face, to capture his picture, that he may bring this in reality, not just through hearing, but by seeing. You can see he is the one who came down. He was fulfilling the scriptures. Alikuwa anatimiza maandiko yanayopatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Maana vile alivyopaa, malaika wawili walitokea wakasema, vile mmemwona ameenda akachukuliwa na wingu, vivyo hivyo atakuja vivyo hivyo. Na katika hiki kizazi amekuja tena katika wingu. Bwana asifiwe sana, ili aweze kujifunua kwako. Kwa nini usichukue muda mwambie Mungu na kushukuru? Maana ulinijua hata kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Na kushukuru Mwokozi, vile ambavyo wewe mwenyewe ulishuka ukakuja kunitafuta, ukanifunulia ujumbe wakati, ujumbe ambao wengi hawajauona, wengi hawajafunuliwa. Wewe pasipo kuutafuta, pasipo hata kutafuta Mungu katika njia yake, akakuja katika njia yako na akajifunua kwako, akakuonyesha kwamba hii ndiyo njia yangu ambayo nimeipeana katika hiki kizazi. Kwa njia moja ukapata kibali mbele zake, akakufunulia njia ya kutorokea ghadhabu ambayo inakuja kupiga ulimwengu, ghadhabu ambayo tayari imeanza kupiga ulimwengu, lakini Mungu amekuonyesha njia yako ya kutorokea, jinsi ambavyo amekutafuta, amekupata, amekuita, amekufunulia ujumbe wake na amekufanya wewe mwenyewe kuwa sehemu ya huo ujumbe. Uko na kila sababu, ndugu yangu, dada yangu, ya kumshukuru, maana si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako. Haleluya! Hakuna chochote chema ambacho ulitenda, ni yeye mwenyewe alikuja kwa neema yake, kwa upendo wake, na amejifunua kwako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na akakupatia ujumbe wakati, vile ambavyo alitenda kwa Noa, ametenda hivyo vivyo kwako. Vile ambavyo alitenda kwa Abrahamu, ametenda vivyo hivyo kwako. Vile ambavyo alitenda kwa kina Petero na wale wengine, na akawaambia mjiokoe na hiki kizazi ambacho ni kigaidi, ametenda vivyo hivyo kwako. Yule yule Yesu Kristo ambaye ni yule jana, leo, kesho na hata milele, akikutafuta wewe katika kizazi hiki na akahakikisha kwamba amekupata. Na huenda wakati mwingine uling'ang'ana, haukutaka, lakini alihakikisha lazima akupate na akulete kwake katika jina takatifu Yesu Kristo. Oh brother, sister, you have everything that you can thank God about. In the name of the Lord Jesus Christ, can you praise him? Can you worship him? Tell him how he is great, how he is mighty, how he has ordained you, how he has chosen you, how he has predestinated you, how he has called you into this great and shining light of this hour, to be a partaker in this light, to be a partaker in this message, in the name of the Lord Jesus Christ. Mfalme wa wafalme, Bwana wetu Yesu Kristo, mchana wa leo Baba, tunazidi kunyenyekea mbele zako. Wewe mfalme muumba mbingu na nchi, ewe ambaye ulikuweko, uliyeko Baba, na utakaye kuja, mpendwa dhamani siku za mfalme Mungu ishirini ile Bwana, ewe ambaye Bwana hata kabla uanze kazi yote mfalme wa mbinguni Ulitengeneza tayari Baba na ukakamilisha mpangilio wa ukombozi katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima na Bwana, tunakusifu na kukuinua Baba mchana wa leo katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima na Bwana, sisi ambao Mwokozi tuko katika kizazi hiki ambacho ni cha mwisho, mpendwa dhamani, na ulitujua Baba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu siku mfalme wa mbinguni, na ndiposa mpendwa dhamani Bwana, majina yetu yaliandikwa katika kitabu cha mwana kondoo cha uzima mfalme wa mbinguni kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mfalme Mungu heshima na Bwana, jinsi gani tunakutukuza mpendwa dhamani Bwana, na tunakuinua Mungu heshima na Bwana, kuona jinsi ambavyo umetutembelea Bwana katika hiki kizazi, mfalme wa mbinguni Baba, tulipokuwa mpendwa dhamani Bwana katika giza, mfalme wa mbinguni Baba, tulipokuwa Bwana katika ulimwengu, mfalme wa ajabu Baba, katika dhambi, Mungu ishie milele Bwana, na ukakuja mpendwa dhamani na kutufunulia kwamba sisi ni mmoja wa wale ambao tulikuwa ndani mwako hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Sisi ndio ambao tulikuwa sifa ndani mwako Mungu ishie milele Bwana, pale mwanzo mpendwa dhamani, katika jina takatifu la Yesu Kristo, na ukatufunulia kwamba ndani mwako Baba kulikuwa na sifa ambazo tutamani kudhihirisha katika jina takatifu la Yesu Kristo, sifa za kuwa mwokozi, sifa za kuwa mkombozi, sifa za kuwa mponyaji, sifa za kuwa kiongozi, sifa za kuwa mfariji, sifa za kuwa msaidizi Baba, hata kuwa mwalimu, katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima Bwana, tunakuanza na kukuinua mchana wa leo mpendwa dhamani Bwana, maana uliruhusu mwanguko pale shambani mwa Edeni ili Baba ukadhihirishe hizi sifa kwa ukoo wa mwanadamu katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima na Bwana, na tunakutukuza na kukuinua mpendwa dhamani Bwana, maana mfalme wa mbinguni mchana kama wa leo Baba unaweza kuinua zaidi Baba na kuturejesha mfalme wa mbinguni Baba katika Baba mapito mfalme wa mbinguni ambao tulikuwa ndani mwake hata kabla tuingia katika ugonjwa wa kujisahau, katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima Bwana, na ndiposa mpendwa dhamani tunaomba Bwana asubuhi ya leo, mchana wa leo Baba, tukikusifu tukikuinua Baba na kukutukuza mpendwa dhamani Bwana, maana hakika tumepata kibali mbele zako mfalme wa mbinguni katika hiki kizazi ambacho Bwana ni chenye ugaidi. Mungu ishie milele Bwana, na umejifunua kwetu katika njia ya kipekee Baba, na umejithibitisha kwetu mpendwa dhamani kwa utukufu wa jina lako mpendwa wa mbinguni Baba, jinsi gani Baba ambavyo ulitupenda katika jina la Yesu Kristo na ukatupea kipeo mpendwa dhamani Bwana, kwa utukufu wa jina lako mfalme wa ajabu Baba, tunakushukuru maana ulitujua kimbele, tunakushukuru maana ulituteua Bwana, tunakushukuru mpendwa dhamani maana umetuita mpendwa dhamani katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima Bwana. Asante mpendwa dhamani, maana wewe ambaye uliita ndugu zetu Baba, o mfalme wa mbinguni, manabii Bwana, na ukaita ndugu zetu mitume mpendwa dhamani, tumesikia sauti kutoka kwako mpendwa dhamani katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima Bwana, umetuita Baba katika imani ya ajabu mpendwa dhamani Baba, imani ya dhamani mfalme wa mbinguni Baba, hii tukapata kuwa shirika ndani mwake mfalme wa mbinguni katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima Bwana, umetuita ndani ya tumaini moja Bwana ambao ulikabidhia watakatifu mara moja tu kwa utukufu wa jina lako mpendwa dhamani katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima Bwana, ndiposa mpendwa dhamani tunakuinua na tunakutukuza mfalme wa mbinguni Baba kwa kutuhesabia haki katika jina takatifu la Yesu Kristo, hata kututakasa mpendwa dhamani Bwana, tukisema ni asante hata kwa kutukuza kwetu katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima Bwana, uinuliwe na uabudiwe mchana wa leo mfalme wa mbinguni, na utukuzwe Mungu heshima Bwana, tukizidi kunyenyekea mbele zako mpendwa dhamani Bwana, tukiomba yote mpendwa dhamani ambao Bwana si ya kulingana na mlako mfalme wa mbinguni maishani mwetu. Mungu heshima Bwana, oh mpendwa dhamani, ukayaangazie Bwana na ukayatoe mpendwa dhamani, ukatutenganishe nayo katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Mungu heshima Bwana, tukiomba mpendwa dhamani ukatuondolee hali ya ukawaida katika maisha yetu katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana, ukatuondolee ubaridi katika maisha yetu mpendwa dhamani Bwana, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana, ukatuondolee hofu na uoga mpendwa dhamani maishani mwetu Mungu heshima Bwana, ambao ndio laana kuu ambao Bwana shetani anaweza weka katika kanisa lako mpendwa dhamani Bwana, tuondolee mchana wa leo katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana. Tunaomba mfalme wa ajabu Mwokozi wetu Yesu Kristo ukatuondolee pia Baba ufugofugo mfalme wa mbinguni katika maisha ya Kristo Bwana, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana, ukasaidia wanao na binti zako mpendwa dhamani, ukanisaidia pia mpendwa mbinguni kwa utukufu wa jina lako Mwokozi, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana, ukatufanyia kazi mpendwa dhamani Bwana, maana ni wewe ambao uliahidi kazi njema ambayo ulianzia ndani mwetu, hauna budi kuikamilisha kwa utukufu wa jina lako mpendwa dhamani Bwana. Hata mchana wa leo tunakutazamia wewe ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana. Uinuliwe na utukuzwe mfalme wa mbinguni Baba, tunaomba Bwana ukatembee katika nafsi zetu mfalme wa mbinguni, kwa kila mmoja wetu mpendwa dhamani Bwana, katika kanisa lote mfalme wa mbinguni Baba, na ukabadilisha mitazamo yetu mpendwa dhamani Baba. Oh mfalme wa mbinguni, ukatupatie Baba kujitazama kupitia jicho la neno lako mfalme wa mbinguni, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana, tunakuhimidi na kukuinua, tunakubariki maana unastahili mchana wa leo mpendwa dhamani, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana. Tunaomba Bwana ukayaishe Baba hata nafsi zetu ambazo zimekuwa ngumu mpendwa dhamani Bwana, mioyo yetu ambayo imekuwa ngumu ukayaishe mpendwa mbinguni, katika jina takatifu Yesu Kristo. Hata pia mpendwa dhamani Bwana, ukaweze mfalme mbinguni kutorosha Bwana giza ya kiroho mpendwa dhamani katika nafsi zetu mpendwa mbinguni, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana. Nuru yako Baba ikatuangazie kwa utukufu wa jina lako mpendwa dhamani Bwana, na sifa na utukufu zikakurudie Bwana, giza yote ikatoweke mpendwa dhamani kwa utukufu wa jina lako Mwokozi, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana. O mpendwa dhamani, tukapate kuwa kianga katika ulimwengu mfalme wa mbinguni, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana. Tunakusifu na kukuinua, tunakuabudu maana unastahili mpendwa dhamani Bwana. Tusaidie kila mmoja wetu na ukatuinua Baba katika hicho kiwango, na sifa na utukufu zikakurudie Bwana. Hata wenzetu ambao hawajafika Baba, tunawakumbuka asubuhi ya mchana wa leo, ukawakumbuke mpendwa dhamani, ukawatembelee Bwana, na hizo nguvu za kuwatenganisha na ushirika Baba, tunakuja kinyume chake mpendwa dhamani, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana. Tukiomba mpendwa dhamani, nguvu zitokazo juu mbinguni Bwana zikawashukie na zikawatie moyo mpendwa dhamani, na kuwainua zaidi Bwana kwa utukufu wa jina lako Mwokozi, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshima Bwana. Uinuliwe na uabudiwe na utukuzwe, maana ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba baraka na kuamini. Amen.
Sifu Bwana,